Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Madhara ya mila na desturi zinazopingana na neno la Mungu. Madhara ya mila na desturi zinazopingana na neno la Mungu. Andiko letu la msingi kabisa toka tumeanza ni Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, ambayo inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita. Ukiokoka, mila za kale zinapita, mambo ya kale yanapita, unaanza kwenda na mambo mapya, mapya katika ufalme wa Mungu, mapya katika uzima wa milele, sio mapya kwa Waluguru. Jamani, kuna lipi jipya huko kwa Wagogo? Kuna lipi jipya huko kwa Wakurya? Unatafuta mapya yanayojiri kwa Wakurya. Kuna kitu gani jamani kimejitokeza sasa hivi? Mila zetu mpya ni ipi? Mpya katika Kristo. Ya kale yamepita, yanakuwa mapya ndani ya Kristo, sio ndani ya mila zenu, sio ndani ya makabila yenu, ya taratibu zenu. Kwa hiyo, kwa sababu umekuwa ndani ya Kristo, umekubali, umechagua kuwa ndani ya Kristo, kwa hiyo umekubali kufuata kanuni, masharti, vigezo vya kuwa ndani ya Kristo. Na moja ya vigezo ndio hivi, kuacha mila ambazo ziko nje na neno la Mungu. Kuacha vitu ambavyo mlizoea kuvifanya kule kwenu, lakini sasa havimpendezi Mungu. Tulizungumza kuhusu mila na desturi za wakati mtu anapokuwa mjamzito. Tukaeleza mambo mengi kuhusu mila zinazotendeka wakati wa ujauzito. Tukaja jambo la pili, tukaelezea mila na desturi za wakati mtu anapozaliwa, mtoto anapozaliwa. Kuna mila nyingi mtoto anapozaliwa. Tumeelezea hilo sana kwa kirefu. Na tukaja mila ya tatu ambayo ilikuwa ni nini? Mila ya wakati mtoto anafanyiwa tohara, wakati mtoto anabalee, wakati mtoto anatailiwa. Not kubalee, wakati mtoto anafanyiwa tohara au wanaita wengine unyago, wale wa nani wa sio kunyago, kuvunja ungo. Makisha unyago tu tayari yenyewe iko nje ya laini. Kwa hiyo anapopevuka kuna namna ambavyo makabila yanafanya. Tulisoma yote hayo katika awamu zilizopita na tukaangalia Biblia inasemaje kuhusu swala la tohara, kutairi wanawake, kutairi wasichana. Wiki iliyopita tulijifunza kuhusu jambo la nne, mila za wakati wa kubalehe, wakati kijana anabalehe, wakati msichana anabalehe. Tuliangalia baadhi ya mambo hayo, lakini pia tuliangalia mila wakati wa uchumba, wakati kijana anachumbia, wakati binti anachumbiwa, mila zinazotumika pale. Na leo tunaendelea na jambo la sita, mila ya sita, ambayo baadhi ya mila zilizoko kinyume na mapenzi ya Mungu. Mojawapo ya mila ambazo zimechanganya sana Wakristo ni mila zinazofanyika wakati wa misiba na mazishi. Mila zinazofanyika wakati wa misiba na mazishi ndio kichwa cha somo la leo. Tunataka tuchambue baadhi ya mila ambazo haziko kwenye laini ya Mungu na zinatokea wakati wa misiba, Zinatokea wakati wa mazishi nyingi sana. Mwanadamu akishakuwa hai anajiamulia mwenyewe, sijui nafanya nini. Akishakufa tu mamlaka yake inapotea, inahamia kwa wengine. Unakuta maiti inagombaniwa, maiti haizikwi. Hivi nakumbuka hivi karibuni kulikuwa na mgogoro wa maiti, mlikuwa mnafuatilia kwenye habari. Kulikuwa na mgogoro wa maiti inagombaniwa, haizikwi. Au anasema huyu alikuwa Muislamu, aliolewa na Mkristo, alichukuliwa, alikuwa anaishi na alichukuliwa, aliyemchukua Mkristo, lakini alitokea kwenye Uislamu, kutolewa mahali. Kwa hiyo maiti inazikwa hivi. Mwanaume anasema no, inazikwa hivi. Kwa hiyo danadana, maiti inapelekwa huku, maiti inapelekwa huku. Wakaenda wakaizika, hao wanakuja wanaifukua, waenda kuzika kwao. Ikienda kuzikwa kule, hawa nao wananyata usiku, wanaenda wanachimba, wanatafuta makaburi mengine kabisa, wanaenda wanaifikia kule, wanafunika funika, wanaweka maua pale kuonyesha kwamba bado kuko vile vile. Alafu wanakuja wanabonyezwa, jamani, jana usiku wamefukua, wamepeleka wapi? Kule makaburi ya kule. Hawa nao wanaenda kafukuliwe maiti kwa sababu ya mila hizi. Hajazikwa kikwetu, hajazikwa kwa mila zetu. Tunaanza na andiko la Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 16:13. Kesheni, simameni. Simameni nini? Imara. Katika nini? Imani. Fanyeni kiume. Mkawe hodari. Juzi nilikuwa naongea na washauri kule kwenye counseling training, nikawa nawapa ushuhuda jinsi ambavyo dunia sasa hivi shetani anaendelea kuipotosha. Sasa hivi wamekuja wanaharakati. Nilienda kanisa moja kule Uingereza, nikaambia usiguse vile vitabu pale. Sasa kwa nini? Usiguse. Kwa sababu kuna Biblia pale. Ziko nyingi, wanagawa bure. Biblia za wanaharakati wameandika wamama katika mataifa makubwa haya. Wameunganika Wakristo waliokuwa wameokoka kabisa, wamekengeuka. Wamesema Biblia iliyoko sasa hivi haiko vizuri kwa sababu imebeba mfumo dume. Inawapendelea wanawake, wanaume. Sasa wao wamekuja kama wanaharakati, wanawake na wanasheria, wameandika Biblia nyingine ambayo inaweka balance kwamba wanaume nao walishapewa zamu yao imetosha, sasa ni zamu ya wanawake. Kwa hiyo wanasema kwa nini Biblia inampendelea eti Mungu mwanaume, Yesu mwanaume, Roho Mtakatifu mwanaume, sijui tukienda mbinguni tutakaa mkono wa kuume, kwa nini tusikae mkono wa kike pia? Sasa nimesoma ile andiko, nimekumbuka ile Biblia kwamba hapa maandiko yanasema simameni imara katika imani, fanyeni kiume. Nikasema ukisoma ile Biblia huwezi kukuta ile neno. Wana edit. Mahali popote palipo mwanaume wanatoa, wanaweka mwanamke. Kwa hiyo hata Mungu haitwi he, wanamuita she. Na hata ile Biblia yenyewe imeandikwa Holy Bible, alafu imeandikwa She Bible. Holy Bible, lakini pale chini imeandikwa She Bible. Yaani ni Biblia ambayo kipaumbele cha kwanza ni mwanamke, sio mwanaume. Kwa hiyo God wanamuaddress Mungu kama she, Yesu kama she. Yesu anakuwa addressed kama mwanamke, sio mwanaume. Na mahali panaposema amekaa mkono wa kuume, wao wanabadilisha, amekaa mkono wa kike. Inaitwa She Bible. Ukitafuta kwenye mtandao ipo. Ukitafuta kwenye mtandao ipo. Andika She Bible au Female Bible, utaiona. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, achana na hiyo ya wazungu.
Maandiko yanasema kesheni, simameni imara. Mahali unapoambiwa uwe imara, ujue hapo unapopewa tahadhari ya kuwa imara. Jamani, fungeni mkanda. Maana ujue unaingia kwenye makorogation. Jamani, fungeni mkanda, barabara inayofuata hapa. Mahali unapotahadharishwa, ujue hapo unahitaji kuwa makini. Maandiko ya kishana yanakutahadharisha kwanza, anakuambia kesha. Maana ujue kuna kitu kinaweza kikaja. Kikaja usiku wakati umelala. Na ukiwa umelala kikafanyika kitu kibaya. Na ili kisifanyike kibaya ndio maana unaambiwa kesha. Kwa nini ukeshe? Kwa sababu kuna uovu ushaonekana unakuja. Kuna wezi washapanga njama, kuna majambazi washapanga njama ya kuvamia pale. Kwa hiyo mnaambia jamani, washasema wanakuja leo. Kwa hiyo kesheni. Ukishajua kwamba leo umepewa taarifa kutakuwa na wezi, utalala? Haulali hata kama umechoka namna gani. Usingizi utapotea, utakesha. Sasa kesha kwa sababu kuna mambo ambayo yako yanakuotea yasiyo mazuri. Alafu anasema simameni. Anayesimama maana yake ni kwamba amekaa katika mazingira ya utayari tayari. Kama ni kukimbia atakimbia. Kama ni kufanya nini atafanya nini. Lakini anasema tuwe imara katika imani. Mila zinatetelesha imani. Mila zinalegeza imani. Zinafanya imani inakuwa dhaifu kwa sababu ya mila. Inabidi mchanjwe wote. Inabidi mnywe wote, mnyweshwe hili. Wakati mwingine mnaenda kwenye vikao vya ukoo na picha likibuyu. Mganga kashakoroga koroga alichokoroga, ni hata mjui ni nini. Mnaambiwa tu hii ndio dawa kinga ya ukoo. Na baba kaitisha watoto wote. Anaanza mmoja mmoja anakunywa, anampa mwenzake. Uulizi swali, what is this? Unakunywa unampa mwenzako. Unakunywa unampa mwenzako. Hii sasa ndio inaitwa, unaambiwa usimame imara katika imani. Mke wangu alikuwa anafanya kazi mahali kampuni moja ya Muhindi. Na ule Muhindi wao walikuwa wanaabudu miungu yao. Unajua Wahindi wanaabudu miungu mingi sana. Ndio maana ukimhubiria Muhindi uwe makini. Muhindi hakuna Mungu anamkataa. Hamna Mungu Muhindi anakataa. Sasa usije ukashangaa unamhubiria Muhindi unamwambia Yesu ni Mungu ukategemea atapinga. Muhindi hapingi. Anamkubali yule Yesu. Akwambia yuko wapi? Kwa sababu Muhindi anapenda miungu. Kwa hiyo akija Mungu ng'ombe anamchukua anamweka. Akija sijui Mungu wa simba, picha yake ndio hii, anachukua anaweka na anakuwa anaabudu. Kwa hiyo ukisema pia Yesu ni Mungu, kama kuna kitu chochote cha kumwakilisha Yesu, Muhindi anachukua anaweka. Kwa hiyo usije ukafikiri eti amekubali, alimhubiria mpaka Muhindi kaokoka. Kumbe mwenzako anaongeza katika ile 50, sasa 51 ndio Yesu. Sio kwamba anaacha ile anamfuata Yesu. Sasa mke wangu alikuwa anafanya kazi kule kwa Wahindi, na kuna wakati wakawa wanaleta wale waganga wao wa kuweka dawa zile mashine, kufanya fanya zile ibada za kwenye kwa ajili ya kampuni iweze kuwa kuzalisha. Na hizo ibada zilikuwa zinahusisha wafanyakazi pia. Inabidi siku akija yule kuweka dawa kwenye zile mashine na nini, na wafanyakazi wote pia wanafanyiwa dawa. Akasema no, mimi dawa sitaki. Kama ya kunywa sinywi. Kama kuinama siinami. Akapingwa sana. Kwa nini? Imara katika imani. Kusimama imara katika imani. Wengi wanateteleka katika imani kwa sababu ya mila na desturi. Tuwe hodari. Maandiko yamesema pale mwisho, mkawe hodari. Kubali kusema no, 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 I can't do this.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.